Eh bana, Goal 255 Young Africans versus Copco FC. Hii ni CRDB Confederation Cup. Niko na mmoja kati ya mashabiki ndaki ndaki wa wananchi.
Dadi Manywele.
Anaitwa nani?
Dadi Manywele.
Dadi Manywele. Bana, Dadi Manywele ni aje?
Ah, salama tu.
Kama kawaida.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu, kama unavyoona siku imetulia, siku yenye amani.
Ndio.
Ukiangalia kama sisi mashabiki tumeshazoea furaha, tumeshazoea amani, na siku zote tunavimba kwa sababu tunajiamini kwa kitu ambacho tunakifanya, na muda wote tuna imani na timu yetu.
Ndio.
Ah, kupoteza kwenye kombe letu, kombe la mashindano ya Kiafrika sio kwamba ndo nimepoteza kiujumla. Unajua katika mashindano kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Kwamba mimi nimetoka kikanuni, si kufungwa, ila nimetoka kikanuni. Kwa yote kwa yote nipongeze timu yangu. That's why kwamba timu yangu ilifanya vizuri na tulikuwa tunapambana nyumbani, lakini haikuwa riziki yetu. Lakini leo hii niko katika mashindano mengine ya CRDB, lakini na imani leo naondoka na pointi 3. Sisemi magoli mangapi kwa sababu naamini timu yangu, naweza nikasema nashinda goli 3 kumbe zikazidi 3. Naweza nikasema nashinda goli 5 tukashinda goli 2. Lakini yote kwa yote kwamba nimekuja leo kuisupport timu yangu na nimekuja leo kuishangilia timu yangu na kuondoka na alama 3.
Amani tele. Kama kawaida.
Amani tele. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hebu kwanza nipe hii kwanza. Nakubali Dadi Manywele.
Dadi Manywele in the building. Yaani ukizungumzia dadi nimezungumzia yani kwamba baba mwakilishi wa kila kitu.
Sawa.
Umeona sisi ni mashabiki ambao tunajamii, na sio shabiki tu, mimi ni mwanachama bora ambaye nalipia kadi yangu kwa wakati na support timu yangu. Ukiwa shabiki lazima uwe na vigezo vyote vya kukamilika. Sio shabiki tu maandazi unaongea unalopoka lopoka unakuwa unaihujumu timu.
Nakubali.
Tuzungumze vitu vya vinavyotakiwa na tufanye vitu vizuri na tuisupport timu yetu. Shabiki yoyote, uwe shabiki wa Simba, uwe shabiki kama mimi shabiki wa Yanga, jaribu kuisupport timu yako. Sio unakaa unaongea vitu ambavyo havieleweki. Mimi shabiki mwenye kuchambua, mimi ni shabiki bora, ni shabiki ambaye mwenye weledi na mwenye chungu na mwenye machungu na timu yangu. Nimekuja kuisupport timu yangu.
Nakubali. Asante.
Asante sana.
Naona umetia mguu hapa viwanja vya KMC Mwenge.
Kabisa naondoka na
Sasa nahitaji kufahamu kitu kimoja.
yeah.
Young Africans katika pitapita zangu kuangalia mazoezi katika viwanja vya mazoezi wakati wanajiandaa na hii game, sijamuona Pacome Zouzoua kwenye mazoezi. Unaliongeleaje hilo? Tunaweza tukamkosa leo uwanjani? Mashabiki wamekuwa na wasiwasi.
Ndio maana nikasema kitu kimoja. Cha kwanza kabla ukijua, labda nikwambie kitu kimoja. Pacome ukiangalia katika mashindano yamepita ya mashindano ya Kiafrika ya, lakini Pacome alikuwa ni majeruhi, alikuwa ni mgonjwa, alikuwa anaumwa. Lakini kwa sababu alikuwa anaipenda timu, kwa sababu kwa jasho na damu, umeelewa, akasema gusa achia twende kwao, lakini alipambana kama unavyoona mpaka dakika ya mwisho, japokuwa riziki haikuwa ya kwetu. Lakini yote kwa yote nipongeze benchi la ufundi na wachezaji wote. Umeelewa, kukosekana kwa Pacome leo pia kuna nafasi za watu wengine, kwa sababu hii Yanga ina wachezaji wengi na Yanga ni timu kubwa na Yanga ina wachezaji wazuri kama Pacome. Kwa yote kwa yote kukosekana kwa Pacome sio kwamba nitakosa ushindi au nitashindwa kufanya vizuri. Hii timu ina wachezaji wengi, ndani ina wachezaji 11, na kama ndani ina wachezaji 11 kwamba sio wote yani wote wacheze, tunapishana, na kama tunapishana kukosekana kwa Pacome kuna mwingine zaidi pia mzuri kama Pacome. Kwa yote kwa yote Yanga ni nzuri na Yanga leo ushindi muhimu.
Na sio kwamba ni official Pacome hatocheza, ili ni wazo langu tu, maana hatujamuona kwenye viwanja vya mazoezi.
Na ndio maana nikasema Pacome alikuwa ni majeruhi. Nikizungumzia majeruhi alikuwa anaumwa. Huyu ni binadamu, huyu ni mwili, sio chuma. Umeelewa? Sisi hatuwezi kumchezesha mchezaji anaumwa. Daktari akashasema huyu anaumwa. Kwa nini umforce mpaka mazoezi? Kwa hiyo tumempa muda wa kupumzika, na kama muda wa kupumzika, kama jana alitengamaa, umeelewa? Basi leo nafikiri anaweza kaanza hata kipindi cha pili. Kwa hiyo nikizungumzia Yanga, Yanga ina kikosi kipana, Yanga ina wachezaji wengi. Sawa, kuna wachezaji wengi ambao ni wazuri kama Pacome. Wakipata nafasi wataonyesha uwezo wao.
Kuna wachezaji gani ambao unadhani wameshindwa kucheza kwenye game kubwa kubwa za kimataifa? Unadhani leo kocha anaweza aka-explore matumizi yao kwenye game ya leo? Unadhani kuna wachezaji ambao wamekuwa wakikaa benchi leo ni nafasi yao kucheza?
Nikizungumzia wachezaji kukaa benchi sio kama hawajui, isipokuwa tunacheza kwa kupokezana. Na kama tunacheza kwa kupokezana kwamba wale ambao hawakucheza katika mashindano ambayo yamepita, basi leo hakika mwalimu ataweka, kwa sababu bao nafasi yao tuliwasajili waje kucheza, kwamba tuna imani wako vizuri na wataisaidia timu yetu. Kwa yote kwa yote kwamba wale ambao hawajacheza, kama ukiangalia Max alikuwa majeruhi, lakini kama uliona toka tuanza mazoezi alianza mazoezi, kuna wachezaji wengi tu ni wazuri. Kwa yote kwa yote wachezaji wote ambao wamesajiliwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans, wachezaji wote wako wazuri, isipokuwa tunacheza kwa kupishana.
Nipe kikosi chako cha leo. Unadhani leo mwalimu wa Young Africans anaweza akapanga kikosi gani ili kuhakikisha ushindi wa leo?
Kikosi kile kile ambacho
Unadhani atakuja na mfumo wa mashambulizi, mfumo wa kuzuia, mfumo wa nini?
yani sisi mwalimu wetu anaangalia kutokana na timu inavyokuja.
Kwamba unavyokuja mgeni lazima umsome anachezaje na amejiandaaje, umeelewa? Kwa hiyo mimi kikosi changu ni kile, mimi sio mtu wa kubadilisha, umeelewa? Kikosi ambacho kimeanza kwenye dhidi ya Waarabu, basi ndio kikosi ambacho kitacheza leo. Sawa. Kwa yote kwa yote, mimi timu yangu naiamini, timu yangu bora ina wachezaji wazuri. Kushindwa kufuzu kule, tumeshindwa kufuzu kikanuni, sio kama tulifungwa. Tulicheza mpira mzuri, wachezaji wote walijitoa. Kwa yote kwa yote kwamba hii timu ni timu kubwa. Sisi mashabiki tumekuja kuisupport. Sisi sio watu wa kulopoka lopoka, kuongea ongea. Unajua sasa hivi kuna watu wanavalishwa jezi wanakuja kwenye media wanalopoka lopoka, hawajui kitu gani wanachozungumza. Sasa hivi ukitaka kumhoji mtu, ndugu mwandishi, naomba kitu kimoja, umuulize wewe ni shabiki wa timu gani? Na kama shabiki wa Yanga, je, unaisupport vipi timu yako? Una kadi? Kwa yote kwa yote, nikwambie kitu kimoja, sisi tunajiamini na timu yetu, sisi tumekuja kuisupport timu yetu. Mimi kama mimi si shabiki tu, mimi ni mwanachama bora wa Dar es Salaam Young Africans. Nina uchungu wa timu yangu na ndio maana unaona jua kali, lakini niko hapo uwanjani.
Nakubali, huyu ni Dadi Manywele. Naomba unipe vibe yako ya leo kwanza. Nipe shango yako ya leo.
Tunatoboa leo.
Tunatoboa. Eh bana, wewe ni Dadi Manywele. Hii ni Goal 255 show inaendelea, au sio bana?